Mwanamke lazima uwe na akili.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ujue pa kusema hapana, ujue pa kusema ndio, ujue pa kunyamaza. Haleluya.
Yes.
Kwani ukinyamaza unakufa? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unakaa kimya tu, haufi. Mwanamke mwenye akili hukaa kimya,
Ndiyo.
sio mtu wa mapambano, sio mtu wa mashindano.
Yes.
Haleluya.
Amina, glory.
Anasema andiko mimi nisoma jana nikashangaa. Mwanamke anasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Wanaume wanataka wanawake wenye akili.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Hataki ukae nyumbani tu, anataka uuze genge, upike vitumbua, ufungue duka, uuze nguo.
Yes.
Huyo ndiye mwanamke mwenye akili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwanamke asiye na akili utapanya, huharibu, huvuruga vitu. Mtu mmoja akanishuhudia akasema, na kilio na msiba. Nikasema, ulifiwa na nani mbona hukuniambia? Akasema mimi nikusanya hela zangu kidogo kidogo, nikampa mke wangu aweke, zikafika milioni 8, tufanye kitu fulani. Siku ya kwenda kumwambia yeye anasema, wewe ukujua kulikuwa kuna harusi. Nilinunua lesi 3. Ile nyekundu nilichukua, njano nikachukua na vile viatu. Hukuna siku hizo zinapendeza. Mwanamume akalia. Alimpa pesa atunze, wafanye mradi fulani. Mwenzake kanunua lesi za harusi. Hiyo harusi ya mwanao.
Ndiyo mama.
Huyo ni mwanamke asiye na akili. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini mwanamke mwenye akili anatunza, anahifadhi, anaweka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Hatimaye kuna kitu kinafanyika. Haleluya.
Yes, Lord.